Na namba 10 popote pale ulipo, imekuwa ni siku ya furaha na nzuri wewe kuendelea kujumuika nasi hapa. Mara zote huwa tunahesabu taarifa 10 ama matukio makumi ama vitu 10 katika namba 10, kuanzia kick off 1, kick off 2 na kuendelea. Na kwenye kick off 1 tutawatazama wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara ya kwanza mara baada ya kupita muda mrefu amepata nafasi ya kuingia katika hatua ya nusu fainali kunako kombe ya shirikisho barani Afrika. Swali la msingi, je, katika msimu huu watafanya kama misimu ya nyuma ambayo umefanya Yanga Afrika kwa maana kucheza fainali? Huenda ikawa ni swali rahisi ama ni gumu mara baada ya pia kumpata mpinzani ambaye atacheza naye katika hatua hiyo ya nusu fainali. Kwingineko tutaitazama michuano ya Ulaya kwa maana klabu bingwa barani Ulaya FC Barcelona pamoja na PSG wameanza na mguu mzuri wa kuingia katika hatua ya nusu fainali. Kipi ambacho wamekifanya dhidi ya timu zipi ambazo wamecheza nazo? Hiyo pia ni taarifa kubwa na uchambuzi mkubwa ambao utaupata. Hii tutaitazama katika kick off number 2. Kick off number 3 mara zote kama kawaida tutatazama mtazamo wa vichwa mbalimbali vya magazeti katika magazeti makubwa ya kimichezo leo siku ya Alhamis. Kipi ambacho kitakuwa kimeandikwa ama ambacho kitachukua nafasi kubwa? Vipi kuhusiana na review Ken Gold, hali mbaya huko Kagera Sugar wakirudi kwenye ile default setting ama kule ambapo wamepazoea mara baada ya kuanza vizuri wakiwa na Juma Kaseja. Kipi kimefanya iwe hivyo? Hiyo yote pia tutaitazama kwenye review. TBT ipo, preview pia ipo, pamoja na taarifa nyingine kubwa ambazo huwa mara zote tunakupa kama vile login. Ambaye nakukaribisha mimi ni Idi Nonga, niko na mwalimu wa mpira Teacher Tigana Lukinja sambamba na Master Zuberi Mkalaboko. Naona mmepiga mashati ndugu zangu leo.
Yeah, tumetulia.
Mbona tumekaa kinyonge? Ujue taifa limeingia nusu fainali ujue. Alafu tumekaa kinyonge kinyonge.
Ah, sio kinyonge. Ah, tunasubiri matukio unavyotuelekeza, tuende nayo vipi?
Tunasubiri.
Matukio na maelekezo yake tuende nayo vipi?
Maanake kuna waja kabisa.
Lakini ni kongole, unajua lazima binafsi tutoe makofi, kongole kwa Simba Sports Club, kongole kwa management yao, kongole kwa mashabiki, kongole kwa wachezaji, kongole kwa Watanzania na namna ambavyo wamepokea na mpango mzuri wa kuelekea mechi ya jana.
Kuna
Hilo ni neno la kusema kwa sababu tulitumia takriban wiki moja nyuma, nafikiri ticha alikuwa shahidi, kuonyesha maeneo gani Simba ndio mapungufu yao na kama yakirekebishwa basi mchezo unaweza kuwa mwepesi.
Basi vitakuwa vizuri.
Lakini sasa aliyechagua kusikia ukosoaji bila kuangalia dhamira yake anaweza akaona kama tulichukua upande, lakini aliyechukua ukosoaji kama positive ndio hiki ambacho Simba wamekifanya.
Dhamira yake.
Mimi nasema jana wamefanya yale tulikuwa tunakosoa. Simba warekebishe ku breakouts, counter attack ambazo Al Masry ilikuwa silaha yao mchezo uliopita, hiyo kazi wameifanya. Simba wakarekebishe, tulisema wasage valve kwenye ushambuliaji, jana tumeona.
Hiyo kazi ilifanyika.
Tulisema walicheza vizuri kama timu lakini hakukuwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Jana individual performance, goli la Mpanzu, goli la kama timu limetengenezwa, goli la Mukwala, ndio kitu ambacho watu wanakitaka.
Iko kilifanyika.
Lakini utulivu wa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, penalty shootout, wamepata utulivu. Kwa nini tusiwapigie makofi? Ndio kongole, kongole Simba Sports Club.
Bwana, hiyo ndo tunaanza nayo leo katika kick off number 1. Tunawatazama Simba Sports kama ambavyo nimekwambia wamepata nafasi ama wamekata tiketi ya kuingia katika hatua ya nusu fainali sasa kucheza dhidi ya Stellenbosch kutoka kule nchini Afrika Kusini. Kabla hatujaenda huko, tuanzie katika mchezo ambao uliwafanya Simba waingie katika hatua hiyo. Mpwa Zuberi ameanza vizuri mno kwenye kusikilizwa kile ambacho wachambuzi, waandishi wa habari, wadau wa soka kuelezea kile ambacho walidhania Simba walikuwa waliteleza kwenye mchezo uliopita, na mchezo huu walipata nafasi hiyo na kufanya vizuri. Kwanza ilikuwa kwenye selection ama uchaguzi wa kikosi, hasa katika eneo la ushambuliaji. Watu wengi walizungumzia Mukwala anahitajika kupewa nafasi, na kweli alipewa hiyo nafasi. Hii inadhihirisha hasa hapa si ni benchi la ufundi, si viongozi wa Simba, sijui si tuiekeje hii, kwa sababu hii ilizungumzwa na watu wengi afu kama imeenda kuwa kama ambavyo wetu walidhania. Imekuwaje hii mpwa?
Ya, na nimeona andiko lako kule X, zamani Twitter, na nika comment maoni yangu pale kwamba mara nyingi unafanya kazi kama msaidizi wa coach, kwa hiyo nategemea umeadvance hata kwenye kujibu hoja kicoach. Yes, lakini all in all Simba ni wasikivu. Kile ambacho tunakisema sisi kama wachambuzi tunakisema kwa kufuata mwonekano wa mechi na mahitaji. Kwa mfano game ya kule Misri, ujue kama Simba angetumia nafasi zile vizuri kule Misri, yawezekana angekuwa ameshinda hii game, yaani kapita kwa kupitia mchezo wa kule, huku tusingefika kwenye penalty shootout sijui na nini na nini.
Wa kwanza ule.
Sasa tukasema kwamba game ambayo ili create chance nyingi za kufunga hazikutumiwa, kwa hiyo hawakuwa clinical enough, wamaliziaji wazuri wa mipira walioitengeneza. Tukaenda kugusa tatizo ambalo limekuja kurudisha kwenye squad selection. Tukasema Ateba ambaye anaanzishwa kama mshambuliaji wa kwanza ana mambo mengi ya kiidara ya kimidfielder zaidi kuliko pale kwenye finishing. Tukatoa definition kwamba kwenye strikers position ya mtu anaitwa mshambuliaji kuna aina tatu ya washambuliaji. Nakumbuka tukaeleza traditional number 9, huyo ni namba 9 traditional, alafu kuna clever number 9, alafu kuna false 9. Sasa ukimwangalia Ateba anaondoka kwenye traditional, anaingia kwenye clever number 9, alafu anakuja kwenye false number 9.
Afu anakuja kuja kama force fulani hivi.
Kwa sababu anashuka sana chini, anataka kupunguza watu wawili ndo akabiliane na golikipa.
Hapo ndo
Akifika kule na mpira, it is obvious atakuwa amechoka. Na hata akitembea na mpira, maana yake ninavyokupiga wewe chenga, natoka kwako, unarudi kujipanga kule nyuma, kwa sababu natumia muda mwingi kupiga vyenga hapa. Sasa tukafikiri kwa washambuliaji walioko Simba, mtu kama Mukwala hana vitu hivyo vingi, havitaweza kuichelewesha timu. Tukamzungumza sana, kitu ambacho Simba kwenye squad selection wakamleta pale, akaanza kuonesha utofauti wa mshambuliaji mtangulizi na yeye kwenye ile nafasi. Ndio maana Simba akapata goli hizo. Lakini kwenye Mpanzu alirudi kwenye kurekebisha ile kuwa clinical. Umepata nafasi kamili na nusu nafasi, usitumie. Tunasema mara kadha unapoingia ngosi, mtu wa orthodox akiingia afinye mpira apige nia posti, vitu vyote vimekuwa applied jana, matokeo yake yamekuwa ni haya.
Kulikuwa kuna moments ama matukio mawili kwenye kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili pia tukio moja. Simba walikuwa kama sio kama walikuwa wanajisahau na kupitika kirahisi. Kitu kizuri ama bora ni kiwango bora cha Pinpin Camara. Iliashiria kitu chochote, Zuberi?
Bila shaka Simba walifanya marekebisho na walicheza kwa uzoefu sana hii mechi. Unajua mechi ya kwanza ukicheza na mechi ya pili inayofuata lazima ucheze kwa uzoefu, kwa sababu experience ni kufanya kitu hicho hicho mara nyingi na kujua ubora wake na uzoefu wake. Uzoefu ndio ulifanya Simba watuonyeshe ubora waliokuwa nao. Maanake ukiangalia mechi hii ya jana na mechi ya mwanzo, jana mechi walikuwa wanacheza kama wanapandisha shetani, kwa maana kwamba nguvu, hali ya upambanaji, utulivu, mahesabu ya mazingira ya ushindi yalikuwa katika daraja la pekee. Work rate ya Simba, collective mentality, uwezo wao wa kucheza pamoja kwenye kukaba na kushambulia, unaona ulikuwa katika daraja ya pekee. Kuna namna tukiangalia goli moja hapa lilikuwa linataka kufungwa, mtu ka overlap kaenda ameunderlap kaingia kwenye sanduku anapiga cross pass, ilikuwa inapita kwenye eneo ambalo tunasema ni kama half space. Kama ingempita Shomari, maana yake anayefuata nyuma ni mfungaji. Lakini Shomari kaenda akazuia ule mpira. Tafsiri yake ni kwamba timu ilikuwa katika ufanisi mkubwa sana wa kucheza kwenye unit, kucheza kwa umoja kwenye maeneo mengi muhimu. Unaona, hicho ni kitu ambacho Simba walikitanabaisha wazi, lakini hakikutokea kwa bahati mbaya. Inaonekana post match talking point yao kuelekea huu mchezo, waliangalia maeneo ambayo walipata udhaifu kwenye mchezo wa kwanza, lakini pia wakageuza kuwa uhodari wao. Ndio maana unaweza kuona jana walikuwa na walinzi watatu, timu hata ikiondoka nyuma wanabakisha walinzi watatu ili kudili na zile counter attacks. Lakini angalia namna ambavyo walikuwa wanashambulia nafasi na wanafanya ball coverage. Unajua ball coverage ndio kitu ambacho kinaweza kukupa ushindi kwenye game. Unapopoteza mipira yako, unapoitupa vibaya, unatumia mpango gani kuirejesha kwenye himaya yako? Simba walikimbia kilomita nyingi sana jana. Lakini faida nyingine ni kuwa na wachezaji wazoefu. Unajua wakati goli la kwanza la Mpanzu anafunga, alishangilia kiasi kwamba tunasema alitengeneza toxic habit, kama lile goli ndio la ushindi. Alikimbia haraka Fabrice Luamba Ngoma anambia rudi mchezoni muda.
Wewe.
Tumekuja kupambana. Sasa ile ni kuwa na wachezaji wazoefu kwenye timu. Kwa hiyo ukiniambia jana Simba wameshinda kwa nini? Kwanza wameshinda kwa uzoefu, lakini pili na mpango mzuri wa mechi kuelekea mapungufu ambayo yalionyeshwa. Lakini bado ukiangalia nidhamu waliokuwa nayo kwenye mchezo, uwezo waliokuwa nao kwenye mchezo, tulikuwa tunasubiri kukiona hiki kwa sababu timu kucheza walituonyesha tangu mechi ya awali. Ubora sasa wa kuamua mechi tulikuwa tunasubiri individual performance. Lakini kikubwa kingine kilichofurahisha wanasema ni ile stylistic dynamism. Timu ibadilike ili ipate matokeo. Hicho ndio kitu ambacho hili jana Simba wamekidhihirisha. Timu imebadilika katika kupata matokeo, kwanza kudefend, lakini pili namna ya kuattack. Jana tumeona magoli yanatafutwa vile ambavyo yanatakiwa yatafutwa kwenye mechi yoyote ya watu wanao defense. Walikuwa wanafanyia stretching sana Al Masry, wanawatanua pembeni wasijae na mtego ambao Al Masry waliingia.
Wanatanua pembeni, watu wanakuja ndani. Matokeo yake limefungwa goli linalotokana na mipango ambayo Simba walijipanga kucheza na Al Masry na ugumu ambao walitaraji watapewa na Al Masry.
Teacher, Simba inaonekana ya vipindi viwili, ama inawezekana mimi ambaye nakuuliza ili swali labda ni mwalimu ni mpango wake ama ni mbinu yake.
Yes.
Kuna kipindi hasa kipindi cha pili mashabiki wengi, wadau wengi wa soka waliamini huenda mambo angebadilika kwa maana Al Masry kwa sababu walifunguka na muda wote huenda angepata bao. Ile inakuwaje kwamba ilisababishwa ni mwalimu angetaka kufanya mabadiliko ama ilikuwa ni mpango kazi kwa aina mazingira ya mechi ambavyo kuwa inachezwa?
Yes, kwanza nature ya mchezo wa mpira wa miguu yenyewe ni dynamic situation. Haiwezi kuanza hivi mpaka game ikamalizika.
Ikawa ndio hivyo hivyo yani.
Ndio hivyo hivyo inakwenda inageuka geuka. Na huwa nawaambia watu kitu, nitakuachia wewe leo task na mwingine aliyoko majumbani aweze kuifanyia kazi. Wewe angalia muda wa magoli ambayo yanafungwa. Wapo wanaoamini kwamba magoli yanafungwa kwenye dakika 15 za kwanza labda na za mwisho katika kipindi cha kwanza 45. Lakini kwangu mimi naikataa hiyo. Nasimama kwenye theory inayosema football katika dakika 90 zinagawanyika vipindi vinne.
Vinne.
Vinne. 45 ya kwanza ina vipindi viwili, dakika 22 na dakika 22 mpaka 45, dakika ya kwanza mpaka 22, robo ya kwanza, dakika ya 22 mpaka 45 ya pili.
Yeah. 45 robo ya pili hiyo.
The same utakapokuja 46 mpaka 67, alafu 67 mpaka 90.
Mpaka 90, yeah.
Kunielewa ufanye kazi hapo.
Yeah.
Sasa wakati wa kile kitu cha kwanza tunachosema, unavyoingia kwenye game fanya match leading. Si ndivyo? Study a game, mahitaji ya mchezo anataka nini, mwamuzi uko fair enough kwenu, direction ya upepo, teammate wako, opponent play style zake. Pale huwa tunaamini timu zina guns kwa sababu zinatumia muda kufanya match leading. Lakini baada ya pale mnaweza kuingia mchezoni au mwingine akanufaika na ile ile robo ya kwanza. Sasa angalia Simba anakwenda kuingia mchezoni dakika 22 ya mchezo, anaingia kwa maana goli lake anapolipata anakwenda kufunga goli dakika ya 32.
Yeah.
Magoli yanapishana dakika 10. Simba katika ile robo ya pili, Simba alikuwa amegain momentum ya hatari. Maana yake alikuwa na uwezo wa kuandika hadi bao 5 au 3 kwenda juu, alafu akawa safe side. Kule kwenye dynamism ya pili itakavyohamia yeye kwenye udhaifu, yeye silaha yake inakuwa endurance, ustahimilivu katika ubora wako.
Ya pili kule. Yeah.
Ndio hii situation ambayo imekwenda kwenye hii game. Na yoyote aliyoiona hii game, ukija kuambiwa kwamba baada ya zile goli mbili za dakika 10 hakuna goli jingine, anaweza siamini. Yes, hiyo inatokana na the way ambavyo una approach game na maandalizi, ikiwemo swala hili la kifizikia na kibiolojia ndani yake. Ndio linaokwenda kutoa tathmini ya mfumo huu. Kwa hiyo basi, unapoichukua game kwamba ni ya upande wako, hakikisha unamaliza mipango yako. Mimi nimewahi kushuhudia kwa hapa nchini Simba na Yanga wakifungana chini ya goli yani wakifungana katika chini ya dakika 10 goli moja na likalala hilo hilo several times.
Yeah.
Yani unakuta dakika 6 ngapi basi limelala ndio limelala ndio imeisha hivyo.
Goli mechi imeisha.
Yani usipotumia zile. Kwa hiyo kipindi cha pili sasa nimalizie kwa kusema kuna vitu viwili ambavyo ni vya kitaalamu. Kitu cha kwanza tunaita out knowledge na in knowledge. Out knowledge ni maandalizi yangu according to mpinzani before sijakutana naye. Lakini in knowledge ni half time baada ya kuona ushamuona sasa.
Ushamuona sasa. Unaona,
Sasa alichokwenda kukifanya Hanist, kocha wa upande wa Al Masry ni hiyo sasa, si ndivyo, in knowledge aliyoyaona kwenye observation ya kwanza, akaenda kuiandaa tena timu katika kipindi cha pili kwa mahitaji mapya.
Almasi. Yeah. Yeah. Mechi ya kwanza ya kwanza timu yako.
Yeah.
Mara tano ambayo Simba wamecheza mfululizo katika hatua robo finali kwenye michuano yote kwa maana klabu bingwa pamoja na shirikisho, huenda ilikuwa ni moja kati ya sababu ya wao kuvuka kwenye hii hatua.
Bila shaka moja ya kitu ambacho kimewabeba Simba katika mechi ile ni kuwa na wachezaji wazoefu zaidi kwenye michuano ambao kiuhalisia ndio wameonyesha ubora zaidi. Ni wachache tu walikuwa wanaweza kuamini kwamba timu inaweza kuongozwa goli mbili ikaja hapa ikapata mechi nyepesi au ikapata mechi ngumu kama ambavyo Al Masry wameenda ku experience. Kujitoa kwa wachezaji wenye uzoefu wa Simba zaidi kulionyesha utofauti katika hii mechi. Angalia namna ambavyo walicheza hii mechi. Angalia hali waliokuwa nao hii mechi. Angalia vita waliokuwa nao kwenye mechi. Na angalia utulivu waliokuwa nao kwenye makosa ambao walionyesha kwenye mchezo wa kwanza. Sasa hilo ni eneo pekee ambalo liliweza kuwatofautisha Simba na Al Masry. Ndio maana kuna wakati tuongee ukweli tu, ulikuwa unagundua kabisa quality ya Al Masry kama haimatch na quality ya Simba kuanzia mechi ya kwanza. Ni kwa sababu ya kuwa wachezaji wenye uzoefu sana wa Simba ambao wamepitia mafanikio hayo yote ya CAF Champions League kwenye hatua ya robo finali. Unapokutana nao kwenye hatua kama hizi Ambazo wanajua wanataka kubeba mzigo mwingine, haswa records na kuifanya timu yao ionekane iko kwenye progress, lazima watakuja na ile hali kubwa ya kuona kabisa wao wanahitaji kuwa na hiyo winning behavior. Ndio kitu ambacho kiliwabeba sana Simba. Lakini kingine ni mazingira waliokutana kwenye mchezo, kwa sababu ukiangalia huu mchezo nje ya uwanja, ndani ya uwanja, tayari ukubwa wa Simba wameuonyesha. Nje ya uwanja Simba kwenye mchezo huu wamekuja na hamasa tofauti. Kwa nini? Wanafahamu ni mchezo ambao wanatakiwa wathibitishe kitu tofauti. Ndio maana unaweza kuona mchezo ulibebwa na hisia, morali ya hali ya juu kwa mashabiki, viongozi na mpaka wapenzi wa klabu. Na unaona walikuwa wanatoa matamko mengine tulikuwa tunashangaa, lakini kwa nini? Kwa sababu wanafahamu walichokuwa wanakihitaji. Kwa hiyo Simba wamekipata kile walichokipanga kwenye huu mchezo, kuanzia kuwa na ufundi ndani kwenda nje ya uwanja na kadhalika, kutazama atmosphere nzima ya mchezo. Sasa hii inakuja kwa sababu moja, experience walizowahi kupitia katika hatua za baadhi ya michezo huko nyuma. Simba hatua kama hii walikuwa wanaweza kaangalia mechi moja tu namna ya kucheza, lakini angalia walivyoona wamepoteza mechi kwa goli mbili na namna walivyofahamu umuhimu wa kutengeneza pressure au mchezo kwa umakini nje ya uwanja, kwa utulivu ndani ya uwanja, ndio kitu ambacho wamekwenda kuthibitisha. Kwa uzoefu wa mapito waliopitia Simba ndio wamekwenda kutupa mechi hii. Nafikiri jana wewe shahidi, Yanga ambao tulikuwa tunadhani mara nyingi na tuliona Al Masry walikuwa na invite kwamba njoeni mtupe support kiwanjani. Jana ni kama wamewatelekeza Al Masry kwa namna ambavyo Simba walitumia nguvu kubwa kuweza kuitathmini mechi na kuiona kwao ni maalum. Unaona inatoka matamko, sio kwa mara ya kwanza katika nchi kwamba ukija uwanjani kwenye mechi yetu sisi, ukija na jambo lako ujue nini cha kufanya. Kwa nini? Tafsiri yake ni kwamba saikolojia ya mechi, utulivu wa mechi, morali ya mechi waliitazama katika daraja la pekee. Ndio maana tunaweza kuona wamevuna haya matokeo ambayo walikuwa wameyapangilia kupata kwa namna tulivyowaona nje ya mambo ya ufundi ndani ya uwanja, kwa kujua kwamba Simba hawezi kuwa na mechi ngumu sana, lakini nje ya uwanja walifanya kitu ambacho ndio kinatakiwa kiigwe na watu. Angalia vibe wa mashabiki walikuwa vibrant mno. Ni kwa mara ya kwanza nimeshuhudia tunashangilia mechi ya mpira wa miguu, hatushangilii matukio ya mpira wa miguu.
Sio matukio mtu kapigwa chenga.
Jana mashabiki wameshangilia mechi ya mpira wa miguu. Wa Dar es Salaam, wa mikoani walikuwepo, walikuwa wanashangilia mechi ya mpira wa miguu. Na mimi nilivyoona hatua ya penalty ndio nikasema faida ya watu kushangilia mechi ya mpira wa miguu. Na utakumbuka zinapigwa penalty shootout, Fadlu Davids baada ya kutajwa goli liko huko, kulikuwa anawaambia mashabiki nendeni tuhamie kwa upande wa goli huko, nendeni tu. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki, viongozi, benchi la ufundi walikuwa na kitu kimoja. Sio kitu cha kawaida. Wametoa darasa la mshikamano na hamasa Afrika. Wamelitoa Simba jana, namna ambavyo walichukua mechi ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Kulikuwa kuna matukio mengi sana teacher alikuwa anaendelea, na mtazamaji huenda pia na yeye angepata maoni yako. Kuna wakati Al Masry tangu mpira ulikuwa umeanza walikuwa wanapoteza sana muda.
Naam.
Ilifika hatua mwamuzi hata kwenye wale madaktari wa timu, unajua baadaye wale wa Tanzania ndo wakawa wana watu kwa machela. Ile ilikuwa ni moja kati ya sehemu kubwa ya ushindi kwa wachezaji wa Simba ambao wao kwa mara nyingi walikuwa wanaonekana walikuwa hawajaingia kwenye ule mtego wao.
Yes, na waliandaliwa vizuri sana kwenye eneo hilo. Yaani unapo address mechi ya Al Masry au mechi yoyote ya mtu wa kaskazini, kuna vijitabia fulani vya kikaskazini vipo kama delaying times, hizi ni vitu vya kawaida sana kwa wao.
Vipo yani.
Kwa hiyo walipaswa wakati maandalizi yanafanyika na ninavyofahamu uwezo wa Davis Fadlu huko hamna engo ambao ataacha, na kwa sababu pia yeye ameishi na kufundisha timu za kaskazini, anajua. Na mimi nilitoa angalizo kwamba ile dakika 90 ambayo tunaipata kwenye sheria namba 7 game duration tutaikosa kwa sababu watatumia zile delaying tactic nyingi zenye maana na zisizo na maana. Yes, watatumia kuchelewesha muda. Sasa basi, katika hali ya kawaida, kwa mfano mwamuzi yule anatoka Benin, alikuwa na influence katika lugha ya Kiingereza na influence katika lugha ya Kifaransa, kwa sababu watu wanaoenda kwa officiate ni wanazungumza lugha hizo. Sasa basi, alikuwa na yeye ameshafanya study ya hawa opponent wawili, vijitabia vyao. Ili uwe refa mkubwa katika level zile ni lazima uwe na kitu hicho. Kwa hiyo baada ya kujua na yeye ndo akaenda kusimama kwenye maamuzi yake kwamba mimi mtu anayefanya delaying hapa namwadhibu. Kwa mfano ukimwangalia goalkeeper alikuwa na siku nzuri sana goalkeeper huyu.
Gadi.
Yes, Gadi, Mahmoud Gadi. Yes, Mahmoud Gadi kwenye mechi ile iliyopita uliona ushujaa wake kule nyumbani kwao Misri, na hata alipokuja kwenye mechi ya jana. Lakini jana aliongeza kitu kwenye delaying tactic, akapewa kadi ya njano, tukawa tunasubiri red card endapo ata misbehave tena. Na alikuwa na ujanja, akishagundua amechelewesha muda Ana recover, kuna matukio atafanya kwa haraka ili ya kuondoa kwenye fikra kwamba huyu anachelewesha muda.
Hey. Kwamba huyu
Yes. Sasa basi, kwa mfano kuna tukio lilioneshwa, ilipigwa nafikiri ilikuwa ni faulo, ikaenda ikagonga nguzo juu, yeye alifika kwenye mwamba akajigongesha kwa makusudi, akaspendi dakika kadhaa pale chini.
bwana
Kwa sababu ule mpira aligundua mpira, kama mpira umegonga nguzo ina maana mpira umefika kabla ya goalkeeper. Sijui kama naeleweka. Kama mpira umegonga nguzo, umeona chini pale kaenda kufanya vile, maana yake amepata time ya kukaa kwamba mimi naugulia, timu ije, madaktari waje.
Hii hapa hii.
Lakini cha kukumbusha ni sheria ambayo inamtaka daktari kuja uwanjani. Wanasema kuna mwanguko wa mchezaji akiwa labda alienda hewani kupiga kichwa akapotea, akatanguliza kichwa, akafanya nini, anakuja kubamiza ardhi chini. Daktari huwa hatakiwi kuingia kwa ridhaa ya referee.
Mwamuzi
Yaani umeliona lile tukio, anza safari. Matukio mengine ya kuanguka mtu au mtu kalala chini mpaka referee akuinvite ingia. Lakini unaona wale jamaa wa El Masry madaktari wao wameamua kama waitumie kama mbinu ya pamoja kuchelewesha muda. Hajatoa angalizo. Kuna mmoja anafukuzana na refa kashaingia katikati, yani refa anambarasa hivi sasa ondoka.
Bwana.
Kwenye mechi moja miaka mingi kidogo iliyopita kama mitano hivi, El Masry nani El Ahly wanacheza hapa Tanzania na Simba. Emmanuel Okwi alikwenda hewani alafu akapoteza uelekeo, yani akawa bodi yake inashuka katika ulalo, lakini mtu ndo anayeanguka. Referee akuliona lile tukio, hakupiga filimbi kwenye lile tukio la kwanza la mwamuzi. Sasa wakati daktari wa Simba, rafiki yangu nilifanya naye kazi Mtibwa Sugar, marehemu Yasin Gembe, analiona lile tukio, anasema sasa hapa hapasubiri ridhaa ya mwamuzi, anakimbia. Mwamuzi, watu wanapokuwa wanashangilia jamaa anapokuja uwanjani kwa kasi, mwamuzi akajua huyu ni enemy, anakuja kunidhuru, akaonekana anamkwepa kwa hofu kwamba huyu maybe anakuja kunipiga, kanitokeje kule, lakini ana begi yake ya kitabibu. Anasema anatakiwa kumwattend huyu, ile the way alivyoanguka, hakuanguka kwenye hali ya usalama. Kwa hiyo ili uje uwanjani, mwamuzi lazima kui-invite, ndo naonesha hivi. Ila kuna matukio yanaruhusu moment ambayo unaweza kuingia bila referee kukupa ruksa, akuonee ndani kwa ajili ya kuwahi kuokoa ile tukio. Lakini wale jamaa ukichunguza walikuwa too much sana kwenye eneo hilo.
Na ndio maana kuna muda mwamuzi akamwambia bwana nyinyi
Toka.
nyinyi tokeni.
walikuwa wanapoteza muda sana.
Katika watu wa machela wale wa Tanzania bwana nyinyi bebeni huyu. Sawa, mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo ikatoka ratiba sasa Simba Sports atacheza dhidi ya Stellenbosch kutoka kule nchini Afrika Kusini. Mchezo wa kwanza Simba ataanzia nyumbani Zuberi.
Mechi
Mechi wataanzia nyumbani atamalizia ugenini.
ni mechi nyingine ngumu, ni mechi nyingine ngumu kwa sababu ya aina ya timu wanaokutana nayo na Simba ilivyo. Faida ni Fadlu, ni coach ambaye ana mazingira mazuri ya South Africa, lakini kucheza na timu kutoka South Africa ni mechi ngumu kwa Simba. Ukitazama Stellenbosch vile wanavyocheza na Simba hawana tofauti kubwa, ila tofauti yao kubwa ipo kwenye kasi ya matukio. Wote ni waumini wa kushambulia, kucheza soka la ujumuifu, wanasema collective play. Sasa kwenye huo mchezo, kwa kuwa Simba wanaanzia nyumbani, nadhani wanahitajika wadili na details zote za game dhidi ya Stellenbosch. Sio timu ambayo inacheza kinyonge, sio timu ambayo inasubiri matukio, ni timu ambayo inacheza kwa kupambana kiwanjani kama ambavyo tunaona Simba. Kwa hiyo Simba amekutana na timu ambayo ina uwezo kama ambavyo wanacheza wao. Utofauti kwa sehemu moja tu ni experience kubwa ya baadhi ya wachezaji wa Simba kwenye michuano ya kimataifa. Nadhani pia ni moja ya eneo ambalo nimeona hata hii hatua wanazofuzu, hicho kitu tunakisahau kukisema. Hao wachezaji ambao wana uzoefu sana Simba ndio ambao wanaleta hii hali ya kupambana, na hata kwa wachezaji ambao tumekuwa tukiwatazama hana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo naiona ni mechi nyingine ngumu kwa Simba kiasi, lakini pia Stellenbosch wanayo kazi ya kufanya Dar es Salaam. Dar es Salaam hapajawa salama kwa timu yoyote inayokutana na Simba. Dar es Salaam hapajawa salama kwa timu yoyote kutoka South Africa ambayo inacheza hapa. Kwa maana kwamba unafahamu kipindi kile kuna Orlando, kama utakumbuka ilikuwa ni Kaizer Orlando wale. Kwa hiyo hapana mechi nyepesi Dar es Salaam. Na kuanzia Dar es Salaam naweza nikasema ni hesabu nzuri zaidi kama Simba watajaribu kutumia mechi hapa kwa ubora unaotakiwa. Lakini naamini Simba wako kwenye spidi yao sasa hivi.
Na pia tusaidie teacher na mtazamaji pia, huenda mwingine anafahamu, mwingine afahamu kwa nini Simba anaanzia nyumbani na Stellenbosch yeye ameanzia ugenini.
Hiyo ni zile CAF coefficients.
Okay.
Unapocheza mashindano kama haya wanakuclassify kwenye maeneo mawili. Point za ulipokomea wewe kwa kupitia klabu yako, si ndivyo?
Yeah.
Mafanikio yani ya kwako wewe. Kwa mfano saizi kuna hii ni robo, ni wametoka robo wanakwenda nusu finali.
Yeah.
Waliotoka robo kwenye shirikisho naamini wametengeneza pointi 2. Nyuma yake kule kuna nusu, kuna moja kama kadri ya kwenye kundi umeishia position gani. Kuna 0.5 kwa mtu wa mwisho kwenye kundi. Sasa unapotokea mmemaliza kama hivi, wanaanza kuangalia pointi ya nchi, pointi ya zoni. Kwa mfano ukicheza finali kwenye shirikisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho kunakuwa na alama 9 pale kwenye mechi.
Mwisho. Yeah.
Bingwa atachukua alama 5, makamu bingwa atachukua alama 4.
4.
Kwenye nchi atakuwa amechukua alama 7, alafu makamu bingwa amechukua alama 3. Sasa hizi ndo tunasema coefficients. Inapokuja situation kama hizi, mnarudi kuangalia coefficients inasemaje, position ya nchi hiyo ikoje, ndio inaotoa kwamba nani anaanza away, nani anaanza home.
Vipi kwa hii ratiba ya Simba na hii mechi yao?
Vele friend au kwa maana
Yeah. Very friendly au
ni nzuri kwao. Kwanza labda niseme notion ambayo ipo kwa sisi wa Afrika.
Yeah, au
Hiyo iko wazi. Japo robo finali hii iliyopita ya jana inaweza ikatukumbusha kitu kwenye upande wa Champions League ya Afrika.
Yeah.
Notion iliyopo kwa Afrika ni bora uanze away uje umalize nyumbani.
Uje kumalizia nyumbani.
Lakini yule mwenye dhana au dhamira ya kuanza away amalizie nyumbani, fikra zake zinakuwa kwenye kuhujumu mchezo, kudhurumu haki ya mtu,
Kwamba si umekuja kwetu?
kudhurumu kwa kupitia waamuzi, kudhurumu kwa kupitia miundombinu na mazingira ambayo ni rafiki zaidi na wewe, hasa baada ya kujua matokeo ya mchezo wa kwanza. Lakini tukitumia reference ya jana tunaona baadhi ya timu zimeshinda. Kwa mfano Stellenbosch ameshinda, amesuluhu nyumbani South Africa, amekwenda kushinda nchi ngumu sana Misri.
Yeah.
Haya, tunamwangalia bingwa mtetezi na kamvua ubingwa.
Tena dhidi ya bingwa mtetezi. Yaani kamvua mtu ubingwa.
Naam.
Simba anacheza na mtu aliyemvua ubingwa
Kavua mtu ubingwa.
Kamvua ubingwa. Unatoka hapo unaangalia Ahly. Orlando Pirates kwenye hatua za makundi ni timu kutoka South Africa iliyokwenda kumfunga Ahly nyumbani pekee.
nyumbani.
Sijui kama nimeeleweka.
Nakuelewa.
Unamwangalia mtu ambaye amekufa nyumbani, MC Alger kundi la Yanga amekufa nyumbani 1-0, amekuja kupambana kupata suluhu away kwa Orlando Pirates jana away.
Ugenini.
Kwa hiyo unaona kwamba kama unajiamini, una uwezo mzuri, unaweza kupata matokeo pande zote mbili. Lakini tunaamini kwenye advantage ya pili hiyo ya kudhurumu au kunufaika na uwenyeji wako, ikiwemo supporters kama vile wanavyojitokeza kiwanja kama Estadio di Mkapa, unazungumza watu 60,000.
Yaani tafsiri yake teacher anasema kitu ambacho tutakiwa tukiseme mapema. Hizi timu za Afrika Kusini hazina nyumbani na ugenini.
Na hizi
Yeah.
Mnashughulika, yani mnalala kiulalo ulalo.
popote.
Yaani ugenini kiulalo ulalo, nyumbani ulalo ulalo.
Kiulalo lalo. Popote shughuli inaweza kaharibika.
Ndio tafsiri lazima tuseme hazina nyumbani na ugenini.
Hazina ugenini.
Maana yake kama unaweza kupata matokeo kaskazini, fasiri yake unaweza kupata matokeo kaskazini, nyumbani inakuwaje? Najaribu kusema hapo, nafikiri kuna ongea
Rahisi.
Yes, upo sahihi, upo sahihi, na ndio dhana concern yangu, na hata mwakilishi wetu pekee aliyobaki ni kuiendea mechi kwa nidhamu.
kusema hapo. Mechi kwa nidhamu kubwa sana
Kubwa.
Akiweza maliza mchezo hapa Dar es Salaam, ukienda kule kapambane kwa game plan ambayo itakutaka kwenda kwenye
Ukienda kule kapambane tena.
na mashabiki na wapenzi wa Simba, hii waichukue waibebe.
sare.
Ubora wa Stellenbosch ni tofauti sana na Al Masry, lakini uwezo wao wa kisaikolojia kupambana, kama wanaweza kutoka kaskazini ambako sisi kaskazini tunasumbuka, lazima kuwe na nguvu kuliko hii iliyotumika ya ziada ya nje ya uwanja na utulivu wa wachezaji wao ndani ya uwanja.
Kwa kuna nguvu ya ziada.
Hicho kitu kisipuuzwe.
Bwana, hapa kuna tukio la mwisho hili la Shomari. Umeona amevaa t-shirt na ujumbe ndani.
Shomari Kapombe.
Baba Esther huyu unakumbuka?
100 100 ni Yesu.
Ni Yesu. Safi sana.
Ameandika?
Jesus 100%.
Ndio.
Ameanza na 100% Jesus, 100% Jesus karudia mara tatu.
Piga penalti ya kiume sana jana bwana.
Huyu ana uzoefu.
Eh bwana.
Huyu mimi toka nimemfahamu sijawahi kuona anapoteza penalty. Maybe amewahi kupoteza, lakini nimemshuhudia muda mrefu anapokwenda kupiga mtu kama huyu Erasto Nyoni, kwangu nakuwa na mazingira na yes.
Unahesabu na tiki bana, asilimia kubwa.
Nimemwona ni mzuri sana kwenye tukio na confidence, na hii ndio maana tunapozungumza uzoefu kwa maana ameshapiga za kuamua nyingi. Yes. Na huyu jamaa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ana goli 3. Sina kumbukumbu kama kuna mwaka amemaliza kucheza, yani throughout the season haja score. Ana contribute kutoka kwenye ulinzi. Na njia anayopita ile ya overlap, alafu anavofika juu kuelekea kwenye box anaacha channel 1 anaingia channel 2, kwa maana ukimbia ile njia. Jana aliokota mpira kama pale, pigo lake alikuwa sahihi, alafu ilikuwa ni jioni kabisa.
Jioni kabisa, alikuwa
Kabisa.
Yes, alikuwa anamaliza mechi tusingefika huku.
anamaliza mechi.
Labda alijitengenezea pia mazingira ya kuwa shujaa kwa njia hii.
Bwana, tunaimaliza hivyo kick off number 1 ambapo leo tumeutazama mchezo mkubwa wa Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambao wao sasa kwa mara ya kwanza mara baada ya muda mrefu sana na kile kikombe cha mwaka robo rasmi wamekivunja na kuingia katika hatua ya nusu fainali. Watacheza dhidi ya Stellenbosch kutoka kule nchini Afrika Kusini. Ticha Tigana Lukinja ni Tigana TZ katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ukimwandikia unampata hivyo, lakini pia Zuberi Mkalaboko naye ukiandika hivyo naye unampata. Mimi pia natumia jina la Idi Nongo, ukiniandika hivyo unanipata. Kick off number